Tukianza taarifa zetu, wanachama wa LSK wamekashifu vikali mapendekezo yake Rais William Ruto ya kuibadili katiba ili kuwafikia malengo kadhaa ikiwemo kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani. Wakiongozwa na Rais wa LSK Eric Theuri, mawakili hawa wamelitaka bunge kupuuzilia mbali mapendekezo hayo wakidai yanakiuka katiba. Sydney Chazima na maelezo zaidi.
Mapendekezo ya kuibadilisha katiba ili kubuni afisi ya kiongozi wa upinzani yamepingwa vikali na wanachama wa LSK. Wanachama hao wanadai kuwa pendekezo lake Rais Ruto litairudisha Kenya katika mfumo wa utawala wa kutumia bunge, yani parliamentary system.
We call on Parliament and all right-thinking Kenyans to resist the attempt to mutilate our constitution, to change the basic structure of our constitution to accommodate an office that is not in consonance with the presidential system of governance.
Kulingana na Theuri, uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu BBI unakiukwa. Katika uamuzi huo, majaji wa mahakama ya upeo walisema kwamba rais hawezi kuwa mwanzilishi wa mabadiliko ya kikatiba. Ni suala hili ambalo lilikuwa la mno lililopelekea kuanguka kwa BBI.
The amendments are being initiated by the president contrary to the decision in the BBI case, and so therefore they should not see the light of day in Parliament.
Sasa tusimame.
Mojawapo ya mapendekezo ya rais ni kuwa sheria za bunge zibadilishwe ili kuwapa watakaoshikilia wadhifa wa makatibu waandamizi fursa ya kufika bungeni ili kujibu masuala kadhaa kuhusu wizara zao. Hadi sasa rais hajawateua makatibu waandamizi, kwani LSK ilikuwa imewasilisha kesi mahakamani kupinga kuundwa kwa wadhifa huo. Lakini sasa Theuri anaona kuwa ni kama kesi hiyo ilishaamuliwa kabla ya uamuzi kutoka rasmi.
The amendment of the standing orders to accommodate the CAS attending Parliament presupposes that there is already an expected outcome of the ongoing litigation before the court. It undermines the authority of the court.
I have never put a telephone call to anybody to ask them to do nothing. My support for the judiciary is so that they can effectively deliver justice to the people of Kenya. Period.
Hapo awali Ruto alimlenga Eric Theuri akisema kuwa haoni ugumu wa kupelekwa mahakamani.
My friend Eric Theuri here, who took me to court the other day when I met some appointments, and I appreciate that it's the wheels of justice that, and I'm very happy that he is not threatening to organize any demonstrations because he did not win the case.
Bunge litarejelea vikao vyao mwaka ujao na suala hili linatarajiwa kujadiliwa kwa kina wakati huo. Sydney Chazima, NTV.